Kanuni za Ligi Kuu Bara msimu huu zinamweka katika uwezekano mkubwa winga wa Simba Bernardo Morrison kukwepa adhabu kutokana na kosa la utovu wa nidhamu licha ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuitaka klabu yake ndiyo ianze kuchukua hatua. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Sport Hit. Kama bado huja subscribe, karibu na fanya hivyo ili ungane na wanafamilia wa Talent Online TV. Ni kwamba habari ambayo ipo hapa inaniambia Morrison Simba kuchomokea hapa. Ni kwamba kutokana na kanuni za Ligi Kuu Bara msimu huu zinamweka katika uwezekano mkubwa winga wa Simba machachari Bernardo Morrison ama BM3 kukwepa adhabu kutokana na soka la utovu wa nidhamu licha ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuitaka klabu yake ndiyo ianze kuchukua hatua. Ni kwamba mgana huyo hivi karibuni alionekana katika kipande cha video akionyesha ishara ya kidole cha kati akidai anakielekeza kwa wadau wanaomchukia, jambo ambalo linatafsiriwa kuwa ni tusi. Kumekuwa na hisia tofauti juu ya kosa hilo, ambapo baadhi wanaamini anapaswa kuadhibiwa na wengine wakiamini hatakiwi kuwajibishwa kwa vile limefanyika nje uwanja. Lakini kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu zinamweka matatani nyota huyo wa zamani wa Yanga. Ibara ya 5 ya kanuni ya 39 ya udhibiti kwa wachezaji imeorodhesha makosa ambayo yatapelekea mchezaji afungiwe na kutozwa faini, mojawapo ikiwa ni kutukana. Hata hivyo, kanuni hiyo haijaonyesha kuwa adhabu hiyo inaweza kumhusu mchezaji aliyefanya kosa akiwa nje ya mazingira ya mchezo. Hapa kuna nukuu nasema mchezaji atakayefanya jambo lolote kati ya yafuatayo atafungiwa michezo isiyopungua 3 na faini isiyopungua shilingi 500,000. Anasema kutojiunga na timu ya taifa kwa sababu yoyote isiyo ya msingi. 2, kupiga kabla, wakati wa mchezo au mara tu baada ya mchezo kumalizika. 3, kumshambulia mwamuzi, kiongozi, mtazamaji au mtu yoyote kwa namna yoyote ile, iwe kwa matusi au kwa vitendo. 4, kufanya kitendo chochote cha aibu kama vile kukojoa uwanjani ama kukojoa ndio, lakini kukataa kupeana mkono na mgeni rasmi, waamuzi na wachezaji wa timu pinzani, kutoa au kuonyesha ishara inayoashiria matusi. 5, kufanya vitendo vyenye kuonyesha imani ya ushirikina na uchawi hadharani au vitakavyobainishwa kwa ushahidi mwingineo. 6, kufanya kitendo chochote kingine kitakachobainika kuwa ni kinyume cha maadili ya mchezo wa mpira wa miguu, inafafanua kanuni hiyo. Lakini pia vipi wadau? Wadau wanasemaje? Ni kwamba mchambuzi wa soka wa kituo cha redio cha EFM Godfrey Lea alisema kosa lililofanywa na Morrison lina athari kubwa kwa soka la Tanzania na mchezaji huyo anatakiwa afungiwe na TFF na klabu yake. Morrison, nukuu, anasema Morrison anatakiwa kuadhibiwa na Simba ndio walitakiwa kuwa wa kwanza kumwadhibu. Morrison ni mchezaji wa wastani na Simba ni kama walijipa hasara za bure kumsajili, alisema Lea. Naye kocha wa zamani wa Pamba Muhibu Kanu alisema kitendo cha Morrison hakipaswi kufumbiwa macho na mchezaji huyo anatakiwa kuadhibiwa. Anasema hakuna kocha anayeunga mkono nidhamu mbovu. Sijajua alikuwa na maana gani. Morrison role model, mfano bora, mchezaji ghali wa kigeni. Bana, mambo ya Morrison anazidi kupamba moto huko, tumacho tu bwana. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Sport Hit. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo ili kupata taarifa zetu kwa wakati tu. Sema sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu.